Ndambi Guebuza ameshutumiwa kwa kupokea dola milioni 33 kutoka kampuni ya Privinvest ili kumshawishi baba yake ambaye alikuwa rais kuidhinisha miradi haramu ya baharini. Mwaka 2013 na 2014 makampuni matatu ya umma yalipatiwa mikopo ya serikali ya takriban dola bilioni 2 kutoka mabenki ya kimataifa kununua meli za uvuvi wa samaki tuna na nyingine za upelelezi, ambapo kandarasi hiyo ilipewa kwa Privinvest. Mkaguzi huru baadaye aligundua kwamba mikopo ya dola milioni 500 ambapo bunge halikujulishwa bado haijaelezwa matumizi yake. Privinvest awali ilikana kufanya makosa yoyote. Ndambi alikuwa mshukiwa wa tatu kutoa ushahidi siku ya Jumatatu, wiki moja baada tangu kesi hiyo kuanza kusikilizwa. "Sijawahi kupokea fedha zozote kutoka Privinvest," aliwaambia majaji, akidai hafahamu chochote kuhusu barua pepe zilizowasilishwa mahakamani kama ushahidi wa kuhusika kwake. Ndambi amekanusha kukutana na Antonio Carlos do Rosario, mkurugenzi wa zamani wa upelelezi nchini Msumbiji na mkuu wa makampuni matatu yanayomilikiwa na serikali, wakati wa ziara ya mwaka 2012 kwenye maeneo ya Privinvest nchini Ujerumani na Abu Dhabi. Baba yake mwenye umri wa miaka 78 alihudhuria usikilizaji wa kesi akiwa amevalia suti ya rangi ya kijivu na shati la bluu, mara kwa mara akichukua maelezo. Uwepo umezusha maswali kama itakuwa ni kesi ya haki, lakini Alexandra Chivale, wakili wa Ndambi Guebuza, alitetea uwepo wake.
Vamos convir que quem está aqui, permita-me corrigir, não é o Presidente da República que também é um pai, mas é um pai que também foi Presidente da República.
Niruhusu nikusahihishe, mtu huyu hapa ambaye yuko na mshtakiwa si rais, ni baba yake, lakini ni baba ambaye aliwahi kuwa rais.
São coisas diferentes. Então,
Mambo haya mawili ni tofauti. Kwa hiyo ni baba ambaye anajali, alikuwa na wajibu wa kuwa na mtoto wake wa kiume kwa hali yoyote ile.
como um pai responsável, tem obrigações de acompanhar o seu filho em qualquer circunstância.
Inaonekana kama mshukiwa mkuu huenda alikuwa ni waziri wa fedha Manuel Chang ambaye alirejeshwa nchini kwake. Chang ni miongoni mwa watu 19 ambao wanakabiliwa na mashtaka ikiwemo usaliti na ubadhirifu. Chang ambaye amekanusha kufanya kosa lolote amekuwa akishikiliwa nchini Afrika Kusini tangu alipokamatwa kwa ombi la wachunguzi wa Marekani. Bado haiko bayana kama atashtakiwa peke yake au sehemu ya kesi inayowahusisha wengi. Mmoja wa waendesha mashtaka katika kesi hiyo, Quiteria Guirengane, anasema mfumo wa kutohofia kushtakiwa nchini ni vyema umalizwe kabisa.
Que efetivamente o sistema de impunidade
Mfumo wa kutohofia kushtakiwa ambao umejikita nchini Msumbiji na mfumo wa kisheria umewafanya wale walio madarakani na kuadhibu wale dhaifu. Kwa wale ambao wanatokea katika daraja walionacho, inawaweka watu katika aina fulani ya majivuno na wanahisi wanalindwa na wala hawataki kuhojiwa.
Guirengane anakiri kwamba haitakuwa rahisi kumaliza mfumo wa kutohofia kushtakiwa.
De que aqueles que são das famílias.
Wale ambao wapo katika familia ya kifalme siku zote watafurahia aina fulani ya fursa na ulinzi kuhusiana na wale ambao wanaamini kwamba wao pia watalindwa.
Rais wa zamani Guebuza anatarajiwa kuelezea upande wake katika siku zijazo katika mahakama maalum. Khadija Riami, VOA, Washington.